Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Tunaendelea na kitabu chetu cha Umdatu Salik kuyazungumza masala ya sheria, na tulikopafika tunaanzia hapo nyuma kidogo kwamba walau wajada ba'dha mai, lau mtu akawa akapata baadhi ya maji, la yakfi, ambayo hayatoshi, taharatahu, kujitahirisha, basi lazimahu, atalazimiwa istimaluhu, kuyatumia hayo maji machache, thumma tayammama lilbaki, kisha atatayamamu kwa ajili ya zile sehemu zilizobaki. Wewe una maji machache ambayo hayatoshi kujitwahirishia, maji machache ambayo hayatoshi kujitwahirishia. Sasa je, niache haya? Yaani una uhakika haya maji nikiyatumia haiwezi kumaliza viungo vyote vya kutawadhia, si ndivyo eh? Maanake kwa vyovyote yataishia njiani. Sasa niache kuyatumia haya, nitumie mchanga tu? Sheria inasema yale yale maji machache unatakiwa uyatumie, inatakiwa uyatumie. Yatakapoishia zile sehemu zilizobaki ambazo hazikupata maji, ambazo unalazimiwa kuziosha, basi utapaswa kutayamamu kwa ajili ya hizo sehemu. Anasema falmuhdithu, mwenye hadathi, yani mtu ambaye hana udhu, yutahiru wajhahu, yutahiru wajhahu, atatahirisha uso wake na hayo maji machache. Yutahiru wajhahu, atatahirisha uso wake, thumma yadaihi, kisha mikono, ala tartibi, kwa kuzingatia taratibu za udhu, anzie mikononi, yani hivyo. Lakini waljunubu, na mwenye janaba, yabda, ataanza bimashaa, kwa chochote akitakacho, kwa sababu utaratibu wa anayeoga kwa ajili ya janaba utaratibu wake si wa lazima kwamba lazima labda aanzie sehemu fulani. Ile utaratibu wa udhu, mtu hawezi kuja kuanzia kutawadha miguuni alafu ndo akaja kupaka maji, yani akaanza miguuni alafu akaja masikioni alafu akaja kupaka maji kichwani alafu aje mikononi, aje usoni. Ukienda hivyo udhu hautoswihi. Unatakiwa uanze kama ni kwenye viganja vya mikono, unasukutua sawa. Ukishamaliza kusukutua, kama ni ile moja kwa moja unapandisha na maji puani na kuyapenga. Ukitoka hapo unakuja usoni. Ukitoka usoni unakuja mikononi, sawa. Ukitoka mikononi maanake unakuja kupaka maji kichwani. Ukitoka hapo unakuja wapi? Masikioni. Baada ya hapo unamalizia wapi? Miguuni. Ndio utaratibu wa kutawadha. Kwa hiyo lazima aanze kwa utaratibu huo. Kwa hiyo akiwa na maji machache ambayo kwamba hayatoshi kujitahirishia katika utaratibu, kama ni ana kwa ajili ya udhu, ya kukosa udhu, anayatumia kwa ajili ya kukosa udhu, sheria inamwelekeza inasema hivi, aanzie kwenye utaratibu. Sasa kwa kuwa yeye kataja ataanzia usoni, manake anataja zile utaratibu wa nani? Wa fardhi. Manake kuosha kwenye nini? Kwenye uso ni nguzo, kwa ndo kaanzia hapo. Ile kuosha viganja vya mikono wakati unaanza, unaposukutua, hii ni suna tu, manake hata ukiacha haina tatizo. Kibaya ukaja ukaacha kuosha uso, ukaacha kupaka maji, sawa eh? Ukaacha kupaka kuosha mikono hivyo, hapo ndo utaharibu. Ukaacha kuosha miguu, hapo utaharibu. Kwa hiyo tunachokizungumza ni udhu na utaratibu, kwamba lazima uanzie hapa uende hivi, huwezi kuanzia kule uka sawa eh? Ndo utaratibu wa udhu. Kwa hiyo kama mtu ana maji machache ambayo hayatoshi kujitwahirishia, utaratibu wa kuanza na hayo maji kuyatumia, ataanza, yamesema ataanzia usoni, Alafu kisha anakuja mikononi mpaka yatakapoishia. Yatakapoishia, na kuna sehemu ambazo hakuziosha, utaratibu unasema anatakiwa atayamamu kwa ajili ya zile sehemu ambazo zimebaki. Lakini walijunubu, mwenye janaba, yabda'u bima shaa, yeye ataanza na kwa chochote akitakacho mwenye janaba, kwa sababu utaratibu wake wa kuoga si wa lazima, yani utaratibu kwamba anzia hapa, utaratibu huo si lazima. Anaweza hata akaanzia miguuni, anaweza akaanzia, japo sunna ni kuanzia kichwani, alafu sio anakuja upande wa kulia mara tatu, upande wa kushoto. Hizi zote ni suna, lakini hana ule kwa hiyo yeye huyu ataanza mashaa chochote akitakacho. Lakini wayundabu, panasuniwa takidimu ala badanihi, kutanguliza juu ya mwili wake kuoga. Wakati anaoga kwenye yale maji machache ni sunna. Wakati anaoga kutumia yale maji machache, basi aanzie juu ya mwili wake ili sehemu nyingi ipate maji, kwa sababu yale maji si yatakuwa yanatiririka, kuliko akaanzia sehemu za chini maji mengi yatakuwa. Lakini akianzia juu, maanake maeneo mengi yatapata maji, kwa sababu maji si yanatiririka. Kwa hiyo ni bora kuanzia juu ya mwili wake ili maji yawe yanatembea. Sehemu zitakazo ambazo hazikupatwa na maji ndo atatayamamu kwa ajili ya hizo sehemu. Asababu thani, sababu ya pili ambayo inamfanya mtu aweze kuruhusiwa kutayamam, sawa, maanake tunazungumza lilajizi asbabu, kushindwa mtu kuyatumia maji kwa namna nyingi. Kuna kushindwa kwa kuwa maji hayapo ile hisan wa shar'a. Lakini sababu ya pili anasema khaufu atashin, ni kuogopa kiwi nafsihi, chake yeye mwenyewe, warufkatihi, na cha msafara wake, wa hayawani muhtarami, na cha mnyama mwenye kuheshimiwa, mnyama mtukufu, maahu, aliye naye, yani kwamba anayo maji, kasafiri na mnyama, yani hapa yuko yeye, ima ni yeye mwenyewe au msafara, manake wale jamaa zake alosafiri nao, au mnyama yule alosafiri naye yule. Maana walikuwa wanatumia kama ni nini ya nini walikuwa wanatumia kusafiria? Farasi, si ndivyo eh? Farasi, ngamia, hivyo sio? Sasa kwenye kwa hiyo wakati ana maji sawa eh? Sasa amefika mahala, mimi nikiyatumia haya maji kutawadhia, baadaye kiwi changu mimi mwenyewe kitanipa shida. Kuna muda nitakuwa na kiwi cha kuhitaji maji ya kunywa, nitayakosa. Sawa sawa eh? Nitayakosa maji. Haruhusiwi kuyatumia yale maji kutawadhia, anatakiwa atayamamu yale maji ayaweke aje yamsaidie anywe. Yeye hana kiwi pengine, sawa eh? Au kwa ajili ya jamaa zake. Kuna watu ambao wamesafiri nao, pengine ana maji, basi baadaye wanaweza wakapatwa na kiwi hawa, au ana kiwi, basi sheria inasema yale maji atoe awape wale wanywe, yeye atayamamu. Au ana mnyama ambao kwamba ni muhtaram, anayeheshimiwa, sheria inasema yale maji asiyatumie kutawadhia, badala yake ampe yule mnyama, sawa eh? Ayaweke kwa ajili ya kuja kunywa nani? Yule mnyama, hata kama ni kiwi, hata kama ni baadaye. Mwenyewe anasema walau fil mustakbali, ijapokuwa ni baadaye ndo anahitaji labda kunywa huyo mnyama, yeye baadaye pengine ndo anakuja kupata haja ya kunywa hayo maji, kwa hiyo ayaweke ili yeye yamsaidie kunywa kwa ajili ya yeye mwenyewe au kwa ajili ya msafara wake au kwa ajili ya mnyama wake maahu aliye naye, ataweka yale maji afu atatayamam. Wa yahrum, na ni haramu alwudhu, kutawadha hinaidhin, wakati huo. Yani wakati huo kuna mazingira hayo kwamba kuna mnyama ambao kwamba kuna muda atahitaji kunywa maji, kuna baadaye yeye anaweza akapatwa na kiu ya kuja kuhitaji nini?
Maji. Ana msafara wake ambao hivyo, sawa. Sasa ukayatumia yale maji kutawadhia, unapata kabisa na madhambi, unapata kabisa nini? Dhambi za kuyatumia yale maji. Unatakiwa yaweke yale maji, wewe utayamamu, utumie mchanga, uweke yale maji kwa ajili ya baadaye uje unywe. Sasa fayatazawadu, hivyo atayaweka akiba ya kutumia lirufkatihi, kwa ajili ya ule msafara wake. Wayatayamamu, alafu yeye atatayamamu bila iada, pasina ya kurudisha swala. Kwa yale maji sasa, kukiwa kuna mazingira haya tulioyaelekeza ya kiwi cha mnyama, kiwi cha rafiki zake, kiwi chake yeye mwenyewe, basi atayaweka, fayatazawadu, atayaweka akiba kwa ajili ya kutumia lirufkatihi, kwa ajili ya msafara wake. Wayatayamam, na atatayamam bila iada, pasina ya kurudisha swala. Tatayamamu na utaswali bila baadaye kuja tena kuambiwa ile swala haikusui bwana, unatakiwa uilipe kadha, ndio ishasui hivyo. Athalith, sababu ya tatu inayofanya mtu aweze kuruhusiwa kutumia mchanga asitumie maji, sababu ya tatu, maradhun, ni maradhi. Yakhafu, anaogopa, maahu, pamoja na maradhi hayo, talafa nafsi, anaogopa kuhiliki nafsi, anaogopa pamoja na maradhi hayo, talafa nafsi, kuhiliki nafsi, au udhu, maanake atakufa, kwamba mimi maji yapo ila nikiyatumia takufa. Sheria haikulazimishi utumie maji, tumia mchanga, sawa sawa. Au udhui, au kuhiliki kiungo, kwamba maji yapo nikiyatumia, sawa, kiungo kinaweza kikatoweka. Au fawata manfaati, au kukosekana au kupita manfaa udhuin, ya kiungo fulani, kwamba maji yapo lakini nikiyatumia haya maji kiungo hakitokosekana, lakini ndo kitapooza, pengine kitakuwa hakina kazi nikitumia maji. Sheria inamwambiaje huyu mtu? Bado. Au hudutha maradhi, au yatazuka maradhi makhufin, maradhi yenye kuogopwa, sawa, kwamba kuna maradhi mabaya anaweza akayapata akitumia nini? Akitumia maji. Au ziadata maradhi, au ana maradhi lakini anaogopa kwamba kutumia maji anaweza akaongeza maradhi, maradhi yatazidi, yataongezeka. Au taakhir albur'i, au atachelewa kupona, sawa. Maanake una maradhi fulani ukitumia maji hauponi, kwa kuwa si ya maradhi ulionayo ikipatwa na maji, sawa, basi hauponi kwa haraka. Au shiddata alami, au kuzidi maumivu, kwamba mtu anayo maradhi na maji yapo, akiyatumia yale maji basi maumivu yanaongezeka. Utaratibu wake ukoje? Anasema au shainan fahisha, au shainan fahisha, au athari mbaya, au shainan fahisha, au athari mbaya inaweza ikajitokeza, sawa, fi udhui dhahiri, katika viungo vya wazi. Mfano mimi nikiyatumia maji kwa ajili ya kutawadhia au kuogea, basi naweza nikapata shida ya nini? Mfano wewe una sura yako hivyo kama bwana, sawa, una sura yako. Sasa ukitumia maji kuna muda hii sura inaweza ikatokea, wanasema pako au baka, wengine wanasema, maanake ni athari mbaya kwenye viungo vya wazi. Mfano huu uso wako ulivyo, ukitumia maji upande mmoja utakuwa na doa fulani ambalo si zuri, sawa eh? Sheria haikulazimishi muda huo utumie nini? Tumie maji, badala yake utumie nini? Tumia mchanga, utayamamu, achana na maji.
Wayatabidu, na atategemea fihi, kuhusu hilo la kuogopa kutumia maji kwa kuwa ana maradhi hayo haya tulioeleza. Anasema wayatamidu, na atategemea fihi, kuhusu hilo la kuogopa kutumia nini? Maji, badala yake atumia mchanga. Maarifatahu, atategemea maarifa yake, maanake ujuzi wake yeye mwenyewe, elimu yake alionayo, kwamba mimi nikitumia maji itakuwa hivi, sawa. Hata kama ni ile tajruba, ile elimu ya uzoefu, kwamba ana uzoefu kwamba akifanya hivi inakuwa hivi, akifanya hivi. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana uzoefu kwamba akitumia maji, sawa, hali na labda inakuwa hivi, sasa ndo atategemea hilo, sawa eh? Au tabiban, au daktari, yakbalu fihi, anayekubali fihi, kuhusu hilo, khabarahu, swala lake. Kwa hiyo ima ni yeye mwenyewe au tutatumia, atamtegemea nani? Daktari, kwamba ndo alomwambia bwana, wewe bwana, tumia maji unaweza ukazukiwa na athari mbaya. Bwana, ukitumia maji kwa haya maradhi ulionayo unaweza maradhi yakaongezeka. Bwana, ukitumia maji bwana, kuna kadha kadha kadha, daktari anamwambia. Kwa hiyo hapo hawezi tena kuyatumia maji, badala yake atafanyaje? Atatumia mchanga. Sasa fa in khafa, ikiwa ataogopa kutumia maji, min jurhi, akaogopea jeraha, wala satira alaihi, na hakuna stara kwenye hilo jeraha, ghasala sahiha, ataosha zile sehemu zote ambazo kwamba ni nzima, biaksal mumkini, kwa ukomo, kwa upeo mumkini utakaowezekana. Ataosha zile sehemu ambazo kwamba ni nini? Ni nzima, sawa eh? Kwa upeo utakaofanyaje? Utakaowezekana. Upeo utakaowezekana ni upi? Fala yatruku, asiache, illa ma, ila ile sehemu ambayo kwamba lau ghasalahu, lau ataiosha, basi taadda ila aljurhi, maji yataenea mpaka kwenye kijeraha. Mfano wewe una jeraha, tuchukue labda mguuni, so mguu wote, ni sehemu tu ya mguu. Sasa je, ndo sehemu yote uiache? Sheria inasema hii sehemu nyingine ambayo kwamba haina kijeraha, haina kama sio ni kidonda au sio ni nini, utaiosha. Uoshe mpaka usogeze ile sehemu ambayo kwamba lau ukaiosha sehemu hiyo, basi maji yataenda, yataenea mpaka kwenye kijeraha, hapo ndo pawe mwisho. Kwa hiyo utasogeza kwenye kuosha, sawa? Ubakisha pale pale tu kwenye nini? Kwenye kile kijeraha, lakini sehemu zingine zote ufanyaje? Uzioshe. Maanake sio kukuwa una kijeraha labda mguuni, na kuna sehemu zingine kuna uwezekano wa kuziosha kwamba ndo uache moja kwa moja. Utaosha zile sehemu ambazo kwamba ni nzima, sawa. Alafu anasema fa in khafa, ikiwa mtu ataogopa kutumia maji, kuyatumia maji, min jurhin, akaogopea jeraha, wala satira alaihi, na hakuna kistara alaihi, juu ya hicho nini kijeraha, kiko hivi hivi. Utaratibu unasema ghasala sahiha, ataosha zile sehemu zote ambazo ni nzima, maanake ambazo zimezunguka hilo jeraha, si ndivyo eh? Ataosha zile sehemu ni nzima, biaksal mumkin, kwa ukomo, kwa upeo, kwa ukomo mumkin utakaowezekana. Fala yatruku, manake ukomo utakaowezekana ni upi? Fala yatruku, asiache kuosha, ila ma, ila sehemu ambayo lau ghasalahu, lau ataiosha, taadda, yale maji yataenea, ila aljurhi, mpaka kwenye nini? Mpaka kwenye kijeraha. Alafu watayamama, akishaosha sasa zile sehemu ambazo kwamba ni nzima, watayamama, atatayamam liljurhi, kwa ajili ya hicho kijeraha, fil wajhi, sehemu ya fil wajhi, sehemu ya kutayamamu ni fil wajhi, usoni, waliadaini, na mikononi, waliadaini, na mikono miwili, fi waktin, katika ule wakati jawazi unaofaa, ghasli alili, Katika ule wakati wa kufaa kuosha kile kiungo chenye ugonjwa. Katika nini? Katika wakati unaofaa wa kuosha kile kiungo chenye ugonjwa. Sawa? Sasa ni vipi? Akatoa maelekezo, anasema faljunubu, mwenye janaba, yatayamamu mata shaa, atatayamam muda wowote atakao. Mwenye janaba yeye atatayamamu muda wowote atakao. Sawa? Kwa sababu utaratibu wake si nini? Si wa lazima. Lakini wal muhdithu, mwenye hadathi ndogo, yani mtu ambaye hana udhu, la yantakilu, hawezi kuhama an udhwin, kutoka katika kiungo fulani, hata yakmula ghasla, mpaka akamilishe kwa kukiosha, watayammuman, na kutayamamu, muqaddiman mashaa, hali ya kuwa ni mwenye kutanguliza akitakacho. Maelekezo yanasema hivi. Mfano mimi, sawa, sehemu ya mguuni ina jeraha, sehemu kidogo, sio mguu wote, kidogo tu, kwenye pahala ambapo ndo palazima kupafanyaje, kupaosha. Sawa eh? Maelekezo ya kwanza sema kama una janaba, kama unataka uyafanye kwa ajili ya una janaba, si ndivyo eh? Kwa hiyo utatanguliza utakacho, sawa eh? Manake unaweza kwanza ukatayamamu kwa ajili ya lile jeraha lililoko pale, au ukaoga kwanza, sawa, alafu ukaacha pale, alafu ndo ukatayamamu kwa ajili ya ile sehemu. Narudia, una jeraha mguuni, sehemu kidogo, si ndivyo eh? Sawa sawa. Sasa amesema utatanguliza utakacho katika kutayamamu na kuoga, si ndivyo eh? Kwa hiyo mwenye janaba yeye anaweza akaamua kwanza atayamamu kwa ajili ya ile sehemu, sawa eh? Au aanze kabisa kufanyaje, aoge kabisa, alafu aiache ile sehemu, alafu atayamamu baada ya kumaliza kuoga, si ameacha ile sehemu hajaiosha, kwa hiyo atatayamamu kwa ajili ya ile sehemu aloiacha. Huyu ni mwenye janaba. Lakini mwenye hadathi, mwenye mtu ambaye hana udhu, jeraha liko mguuni, sehemu tu, lakini so moja kwa moja, so mguu wote, sehemu tu. Utaratibu wake ukoje? Sheria inasema hivi, huyu yeye ataanza kwanza na utaratibu wa udhu kama ulivyo, maanake aanze kama ni huko mikononi, sawa eh? Kutemamu, asukutue, si ndivyo eh? Pandishe maji puani kwanza, si ndivyo eh? Alafu anaosha uso. Jeraha liko wapi? Asianze kutayamamu kwa ajili ya jeraha kwanza. Anatakiwa aanze kwa utaratibu ule wa udhu. Aanze kushika udhu mikononi, anakuja kusukutua, anapandisha maji puani, akitoka hapo anaosha uso, si ndivyo eh? Anaosha mikono anaosha mikono. Akishatoka mikononi, manake si anapaka maji kichwani, akitoka hapo masikioni, si ndivyo eh? Akitoka hapo ndo sasa sehemu ya wapi? Ya miguuni. Sasa akishafika hapa miguuni ndo atatanguliza atakacho, ima aoshe zile sehemu ambazo ni nzima, sawa, aoshe zile sehemu ambazo ni nzima, alafu hii sehemu ambayo kwamba hakuiosha, ambayo kwamba ndo yenye kijeraha, ndo atatayamamu, sawa, au atayamamu. Yani akishafika sasa hapo kwenye hicho kiungo chenye ugonjwa, akishafika pale, ima atayamamu kwa ajili ya ile sehemu au aoshe zile sehemu nzima kwanza, sawa eh? Alafu ndo baadaye aje amalizie kwenye kufanyaje, kutayamamu kwa ajili ile sehemu ambayo kwamba haikupatwa na maji. Kwa hiyo kwenye kutanguliza atakacho ni mpaka afike pale, kwa sababu tulisema maelekezo ya kwanza, mtu akiwa na kijiraha, sawa eh? Mtu akishakuwa na kijiraha mahali kama mguuni, utaratibu unasema hawezi kuacha pote, labda kama kijeraha Sawa sawa, eh? Kimeenea labda mguu mzima, lakini kama ni sehemu tu ya mguu, sheria inasema aoshe zile sehemu zingine zote ambazo kwamba ni nzima, ataache ile sehemu yenye kijeraha tu, ili ndo aje atayamamu kwa ajili ya nini? Ya ile sehemu. Kwa hiyo hapa maelekezo sawa, eh? Kwamba utaratibu kwenye udhu anatakiwa aanze kwa mujibu wa taratibu, kwa sababu udhu una utaratibu wake ambao kwamba ni lazima aanze ule utaratibu mpaka atakapofika pale kwenye kile kiungo chenye ugonjwa, ndo sasa atachagua sasa atangulize kuosha zile sehemu nzima za kile kiungo chenye ugonjwa, au atayamamu ndo atayamamu kwa ajili ya kile kijeraha, au atayamamu kwa ajili ya kile kijeraha alafu ndo aoshe zile sehemu ambazo ni nzima. Anapewa khiari ya namna hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Tutakuja tuondokee fa injuriha udhwahu, ikiwa sasa mtu amejeruhiwa viungo viwili. Ikiwa mtu amejeruhiwa viungo vingapi? Viwili. Kwa sababu tumeona mtu akishajeruhiwa labda kiungo kimoja, basi anatakiwa atayamamu kwa ajili ya ile sehemu. Je, sasa viungo viwili, je atayamamu mara mbili? Je akajeruhiwa viungo vitatu atayamamu mara tatu? Je akajeruhiwa viungo vinne atayamamu mara nne? Ndo tutakutana katika darsa jingine. Kwa hiyo hapa maelekezo ya mwanzo ni mtu kapata jeraha kwenye eneo moja. Sasa je, mtu kapata jeraha kwenye eneo la viungo viwili, yani kwenye viungo viwili, utaratibu wake ukoje? Tutakuja hapo inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya ilmu. Mwenyezi Mungu atupe ma yuhibbuhu wa yardahu. Wal afwa minkum wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.